Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali ulipo tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante Mungu wa mbinguni, Mungu wa uliyeumba mbingu na nchi, tunasema asante kwa uwezo wako, umetupigania, umetutetea hadi leo, siku ya leo Baba tunauona mkono wako. Nasema asante Baba, wabariki kila mmoja aliye YouTube anayeangalia Bwana kwa uwezo wako na anaye support kazi ya Mungu. Baraka za Bwana ziambatane nao. Bariki ndoa zao, bariki watoto wao, bariki watoto wao katika masomo. Tunajua ya kuwa Baba tunakamata 23 2023 Bwana, tunataka tuvuke kwa uwezo wako, tuvuke kwa nguvu zako. Mapepo na majini yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, wachawi na waganga wa kienyeji wapigwe upofu kwa jina la Yesu, wapigwe giza kwa jina la Yesu, waangushwe, waporomoshwe kutoka angani mpaka baharini, ardhini mpaka mitaroni kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye vyombo vyao, kwenye mibuyu yao, ninashusha moto usiokuwa wa kawaida, ninaangusha kila ngome zisizokuwa za kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Shuka kwa Roho Mtakatifu, tusaidie, tupiganie katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa msiwe, tusiwe, ama tusiwe, msiwe wajinga. Lakini kichwa cha somo hapa kinasema tusiwe wajinga. Tusiwe wajinga bali tufahamu nini mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wakati ule hatujaokoka tulikuwa wajinga? Mimi na wewe tulikuwa wajinga. Tunaiba zaka, tunaiba sadaka hizi za zabiu, maana kwenye Malaki yenyewe nasema leteni zaka na zabiu. Unaona imeandikwa pale. Unaona, tulikuwa wezi, tulikuwa wachonganishi, tulikuwa tumtaki Mungu, tulikuwa waongo, tulikuwa wasengenyaji, tulikuwa wajinga. Hata tukiambiwa habari za kwamba twende kanisani, sisi tunawaza kwenda disco. Tukiambiwa habari za kwamba toa sadaka, tunasema warokole wamechanganyikiwa, wanataka sadaka. Tena hao wapumbavu wakubwa. Tuliwatukana, tulikuwa wajinga, tulitumikia waganga, tukaona msaada mkubwa ni waganga. Lakini tukishaokolewa, toka kwenye ujinga ndugu yangu. Sasa wakati huu tulionao ni wakati wa kutumika. Wakati huu tulionao ni wakati wa kutoa vyote tulivyo navyo kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kunyenyekea mbele za Mungu. Lakini jiulize ya kuwa wengine walitamani waone wamefika sijui mwezi wa 12, lakini hawajafika. Mimi na wewe ni nani? Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Sasa tutoke kwenye ujinga tufanye kazi ya Mungu. Ngoja tusome maandiko. Waefeso sura ya 5 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali myafahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatumia mstari huo mmoja, lakini ninataka tuende vizuri. Mifano tu ndio itatutoa kwenye giza. Yaani leo hii unakuta kwamba mtu anaambiwa fanya kazi ya Mungu, anasema mimi hapana, mimi nina muda wa kwenda ofisini, nina muda wa kuangalia familia yangu. Sasa licha ya kwenda ofisini, hata anasikia toa kwa ajili ya kazi ya Mungu, anaona ni upumbavu, anaona si kitu, bado yuko kwenye ujinga. Kwa nini tuendelee kuwa kwenye ujinga? Kwa nini tusitafute mapenzi ya Mungu? Basi maandiko yanasema tusiwe wajinga. Mungu hakuwa mpumbavu kusema tusiwe wajinga. Chochote unachosikia kufanya kazi ya Mungu, unasikia msukumo, fanya kazi ya Mungu. Chochote unachosikia kwamba nimesikia hili neno limenigusa, nikimrushia na mwenzangu hii riki, kwa kweli atabarikiwa. Lakini leo unakuta mtu anasikiliza mahubiri vizuri tu na anabarikiwa, lakini anaona akae yeye tu na familia yake amebarikiwa. Chukua, wawekee kama ni watoto wawekee kwenye TV wasikilize ili wajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa na lile neno litaenda likae kwenye mioyo zao. Wataanza hivi kweli baba alitufundisha neno na mama. Ili neno walikuwa wakihubiri mtumishi wa Mungu tu, tusiwe wajinga. Na kweli tukalitendea kazi. Lakini mimi na wewe hapa tumekuwa wenye viburi. Ukiambiwa chochote na mtumishi wa Mungu anakuambia fanya kazi ya Mungu, toa ulicho nacho, chochote ulicho nacho unatoa kwa moyo safi, kwa kufurahi. Leo watu wanatoa sadaka kwa manunguniko.
Bwana huyu naye ameshatuchosha kila siku kila siku anasema toa toa. Ngoja nikwambie, fungu la kumi lina uwezo na mamlaka. Ndio maana Mungu akasema toeni zaka na zabihu. Toeni zaka na zabihu. Mwanadamu utaniibia mpaka lini? Lakini leo tuko kwenye kaza, tuko kwenye pressure, tuko kwenye typhoid, tuko kwenye magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, kutoa hatutoi. Je, ndugu yangu, mimi na wewe tunaondoka katika ujinga? Tunaenda kusemaje kule mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kusemaje kwamba watumishi wa Mungu hawakuhubiri? Waliwahubiria utakatifu, wakawaambia acheni dhambi, vueni mawigi, acheni mikorogo, viduku, milegezo, acheni mapambo ya kila namna, simama katika wokovu. Lakini tulidharau kwa sababu tuko kwenye ujinga. Tuliona hamna, ni mafundisho ya kwao. Ngoja nikwambie, mtoto mdogo mwenyewe anawashuhudia watu kwamba tunawatia moyo migumu ili umuibie Mungu ukoswe mbingu. Chochote ambacho unasikia mtumishi wa Mungu anakuhubiria habari za kweli, hebu ambatana pale, shikilia, kaza buti, funga kamba, simama katika ukweli, wahubirie watu utakatifu. Unafika ofisini unakuta watu wanazozana, wanaongea mambo yao ya kidunia. Waambie ndugu zangu, tusiwe wajinga. Hili hapa, hebu tusikilize. Sikiliza nani mahubiri haya, tayari na wewe umefanya uinjilisti. Tayari na wewe umefanya kazi ya Mungu. Utakapochukua sadaka yako na kuitoa zaka yako, usiende unasema mtumishi nimetoa, jamani mimi wanatoa, na muona huyu mtumishi huyu, mtumishi Naomi huyu, mwinjilisti huyu, wakanampa. Usifanye hivyo, wewe toa. Kila mwanadamu ana malaika zake, na kila ikuitwapo leo na kesho malaika hupeleka ripoti. Ukiwa muongo jue kila siku ya Mungu malaika wanapeleka ripoti za uongo. Kila siku wanapeleka malalamiko yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini leo unakuta mtu anaambiwa utoaji bado yuko kwenye ujinga, anaona asifanye kazi ya Mungu, aende disco, amesikia harusi, mwaliko ni shilingi 200,000, kadi hiyo ya mwaliko imeandikwa 200,000 mpaka milioni, anaenda anatoa milioni, kazi ya Mungu inaangamia. Watu wanatamani kupeleka injili vijijini, lakini wanakosa nauli. Wanatamani waende wakahubirie watu waokolewe. Angalau na wewe hiyo siku utasimama mlangoni, Mungu atakuhesabia haki kwamba mwanangu ulitoa hiki, huyu hapa mtumishi wa Mungu akaenda kuhubiri hiki, au uliangalia familia. Kuna watu jamani wanatoa. Jamani, kuna watu ambao yani hutakaa nusikie tena ananung'unika. Kila kuitwapo leo akikaa akikumbuka, oh, aise nimesikia msukumo. Jamani, kuna watu wanaongozwa na Roho Mtakatifu kweli. Kuna wengine ni unafiki tu. Mimi naongozwa na Roho Mtakatifu. Ni unafiki. Tusiwe wajinga, bali tuifahamu nini mapenzi ya Mungu. Kwa nini tunakuwa wajinga? Kuna watu yani anaweza akapiga simu utafikiri alikuwepo ndani. Kwambia Roho Mtakatifu amenisukuma sana. Ameniambia hiki na kile. Na wewe unamjibu kweli ndio ilivyo. Kuna watu wanaongozwa na Roho Mtakatifu wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaongozwa, yani anakumbushwa kula aliko, yani maana yake yule kajiweka vizuri, sio mjinga tena, yuko vizuri na Mungu. Kwa hiyo Mungu anapeleka ripoti, malaika wa Mungu anapeleka, wewe mtumishi fulani fulani, 1 2 3, ana shida 1 2 3, na mtu hutasikia analalamika kabisa. Tusiwe wajinga. Jiulize, ni wangapi walitamani kuiona siku kama hii? Ni wangapi walianza mwaka na leo hatuko nao? Ni wangapi wako hospitali wanatamani kuinuka? Ni wangapi wako kwenye vilabu vya pombe? Ni wangapi wako wanajiuza miili zao? Ni wangapi wanaua kwa ajili ya utajiri? Lakini wewe ni nani? Mimi na wewe, mpaka Mungu atupiganie, mpaka Mungu aseme na sisi. Mungu amekuwa akisisitiza, jamani, kazi ya Mungu, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Unafikiri mimi nitaenda na ungo kupeleka injili? Kwamba leo napaa, jamani wateule, nimeenda kule vijijini, nimetumia ungo, nimeenda kuhubiri injili. Kuna kitu kama hicho? Lakini sadaka yako ndio inawakilisha watu waokolewe. Jamani, wewe usikii kuugua. Usikii kuugua. Toa kitu kilicho chema uhesabiwe haki. Alafu ache kumwekea Mungu mipaka. Ndio maana amesema tutoke katika ujinga.
Chochote unachosikia msukumo, fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe wajinga, fanya. Lakini leo mtu unakuta kwenye utoaji hayuko, kwenye kusupport kazi ya Mungu hayuko, ama hubiri anasikiliza, kwenye kusubscribe huko hataki, kwenye kushare hataki. Mimi nishachoka na mambo ya mahubiri. Ngoja nikwambie, injili inasambazwa na kila mmoja. Mimi nitahubiria hapa, nitakutumia kule. Nitaweka YouTube. Je, kule YouTube naweka na kutumia makaratasi? Natumia ambayo ni vocha, ni hela ili kupanga hayo masomo, ni hela. Sasa bila kutoa hayo masomo usipoyaona, ninayatoa kwa nini? Swali ya kujiuliza. Mbona tu katenga mtumishi Mimi kuanzia leo nitakuwa natoa tu kwa ajili ya masomo. Mungu chochote, malaika wanapeleka ripoti kwamba huyu alisimama kwenye sehemu hii, alitoa. Yaani kila mwanadamu utaikuta picha yako na tarehe uliyotoa na mahali ulijituma kwenye kazi ya Mungu. Lakini leo tuko busy. Sikia harusi wanatoa sijui laki ngapi unatoa. Harusi iko Marekani, unatoka hapa Tanzania unaenda Marekani. Lakini sio wakwambia acha twende kwenye semina, acha kazi zako zote, twende wapi? Twende kwenye mkutano. Acha chochote ulichonacho, ambatana na mtumishi Naomi, angalau kashikilia spika. Shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakupe kwenye mambo ya starehe, huko huko tunatoa yako kansa, kisukari, pressure, mafarakano, chuki, huzuni, vitu haviendi, ndoto chafu, uasherati, uzinzi. Wewe ni mtu wa kuota tu unanigwa, unanigwa. Wewe ni mtu wa kulala na pepo, pepo, pepo mpaka umalizaliwa watoto unaota unanyonyesha, nyonyesha, nyonyesha. Unaota uko baharini, uko njia panda unaoga, uko kwenye maji machafu unaogelea, uko unacheza dansi, uko umevaa masuruali. Wewe nakwambia mambo mengi katika ulimwengu wa roho. Umeshakamatwa. Lakini je, unaweza kujinasua? Tusiwe wajinga. Popote unaposikia injili inahubiriwa, tafakari mtu wa Mungu. Unajua mimi kuna wakati ilifikaga kabisa nikalia. Mimi huyu binafsi nikasema, Baba, kama usingelikuwa wewe ningelikuwa wapi? Yesu, ningelikuwa wapi? Dakika hiyo ungeliniacha saa hizi sijui ningelikuwa nishaoza, sijui ningelikuwa wapi. Lakini Baba, samani ulioniokoa mimi mpaka hivi nimesimama, japokuwa tutakutana na majaribu, lakini tunajua jemedari yupo, Bwana wa vita yupo, Yesu. Popote linapotamkwa jina la Yesu kuna nguvu ya ajabu sana. Haleluya, watu wa Mungu. Saa hizi tumeanza kurekodia kwenye kanisa kwa sababu ni msimu wa mvua. Mvua inanyesha kweli kweli. Lakini je, tufanyeje ili tupate kuokoka? Tujinyenyekeshe wateule wa Mungu. Tuache ubinafsi. Tumekuwa wajinga kabisa. Mtu amefungwa kwenye pombe, mtu amefungwa kwenye sigara. Unahubiri injili anasema mimi naenda kunywa pombe. Unaongoza sala ya toba, tena kesho unaanza na kutukana yule yule. Uwe mpumbavu, nakwambia simama leo na kuponda wewe mwinjilisti. Huyo huyo aliyempelekea nani? Lakini kama sio asingelikuwa Mungu, jamani mimi nisingekuwa narudi. Wangeshangaa amefia huko huko. Lakini ninajua kwamba Bwana wa vita yupo. Hivyo nitasimama niwaambie habari za kweli za Yesu Kristo, habari za kufunguliwa, habari za utakatifu. Lakini kikubwa ni kwamba wewe hapo unaisikia kanisa la Bwana, hebu simama sasa. Simama, jiulize ni wangapi walisoma shule kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu hawajafika. Wengine wapata mimba, wengine ajiingiza kwenye vyama, wengine akajiingiza kwenye vikao, wakajifanya wavuta bangi, wanajidunga madawa ya kulevya. Hatuko nao tena. Lakini wewe Mungu alisimama na wewe ndani ya moyo wako. Usije ukajiona uko ofisini na kumkataa Mungu na kumwona Mungu si kitu, bado uko ndani ya ujinga, bado unamuona Mungu hafai. Unaona kwamba elimu ulionayo itakupeleka mbinguni, biashara ulionayo itakupeleka mbinguni, fedha ulizonazo, watoto uliosomesha wako nchi za nje, unafikiri kwamba kuna mbingu hiyo? Fanya kazi ya Mungu, toa kilicho chako, fanya kazi ya Mungu, toke kwenye ujinga. Mtu yoyote anayetoa vitu vyake kwa ajili ya Mungu hubarikiwa sana kabisa. Unajua tupo tu hatujui thamani ya mbinguni. Ndio maana tunasema na kuzimu bado hatuioni. Unajua macho haya Mungu amefunika siri kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.